إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أخرج الإمام أحمد رحمه الله تعالى في مسنده من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه، يقول عليه الصلاة والسلام: وجعلت قرة عيني في الصلاة. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu ardah asema alayhi salatu wassalam, waju'ilat qurratu aini fi salah, pumbao la macho yake, utulivu, as-sakina na raha anaipata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika swala. Wakana yaqulu alayhi salatu wasalam, arihna bisalati ya Bilal. Alikuwa akimwambia Bilal radhiyallahu anhu, tustareheshi katika swala ya Bilal, arihna bisalati ya Bilal. Ndugu zangu Waislamu, swala hizi za faradhi ni pumbao kwa waumini. Pumbao la macho yetu ni katika swala za faradhi. Lakini huenda akauliza mwenye kuuliza kuwa baadhi ya watu wanaswali lakini hawapati utulivu, hawapati furaha, hawapati as-sakina fi salah. Pumbao la macho yako wapi katika swala? Al-Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala akielezea baadhi ya mambo ambayo kwamba ni sababu ya kumpelekea mtu kupata utulivu, pumbao la macho yake katika swala, akataja baadhi ya mambo, miongoni mwayo la kwanza kabisa al-ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada hii adhimu ya swala. Al-ikhlas. يقول جل وعلا: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Na wala hawakuamrishwa chochote isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wamtakasie yeye dini Allah jalla wa ala na wawe waongofu. ويقول جل وعلا: قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. Sema ewe Muhammad, kwa hakika yangu mimi nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala nimpokeshe yeye dini, nimtakasie Allah dini. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Ameamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amwabudu Allah jalla wa ala na amtakasie yeye dini subhanahu wa ta'ala. An amiri al-mu'minin Abi Hafs Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحديث. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema si vinginevyo, Kwa hakika mtu hulipwa kutokamana na nia yake katika amali zako au katika amali zetu sisi Waislamu, hasa hasa katika swala. Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kila mmoja wetu kulingana na nia yake. Anaswali kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala au kwa ajili ya watu? Aswali kwa ajili ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala au kwa ajili asifiwe apate radhi za watu? Na ikhlas sio kitu kidogo ndugu zangu Waislamu. Ikhlas ni kitu adhim. يقول أحد السلف وهو سفيان الثوري رحمه الله تعالى: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي. Sufyan الثوري رحمه الله تعالى asema hajawahi pambana kitu kizito katika nia yake au katika moyo wake katika ibadat zaidi ya nia. Sheitani anamchezea mwanadamu, ndio akosa upumbazo na macho yake, akosa furaha, akosa utulivu kwa ajili ya kuswali kwa ajili ya mtu ili asifiwe. Ayuha nasu ibadallah, kinyume cha ikhlas arriya, kinyume cha ikhlas ni arriya. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema jambo kubwa ambalo kwamba alihofia kwa umma wake huu ashirku al-asghar. Fasuila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal ar-riya. Akauliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na shirku al-asghar, akasema ni ar-riya. Ar-riya, mtu aswali kwa ajili ya watu. An yaquma ar-rajul fayusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nadhari rajul, asimama mtu mmoja aswali aipamba swala yake kwa ajili ya kuwa fulani amuona, anakosa utulivu katika moyo wake, hakuna qurratu ain, pumbao la macho hakuna tena, kwa sababu aswali kwa ajili ya mtu, la li ajli llah. Ayuha nnasu ibadallah, jambo la ikhlas ni jambo adhim katika ibadat, na hasa hasa katika ibada hii adhimu ya swala, kwa sababu mtu akikosa ikhlas ndio anakosa utulivu, akikosa ikhlas anakosa pumbao la macho yake katika swala. Yaqulu jalla wa ala fi alhadith alqudsi, angalia hatari ya riya. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ana aghna ash-shuraka'i 'ani ash-shirk man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, rawahu al-imam Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala atangaza wazi, ana aghna ash-shuraka'i 'ani shirki, Allah ni mkwasi kwa wale ambao kwamba wewe wamshirikisha nao Allah jalla wa ala. Kisha akasema jalla wa ala, man amila amalan, yoyote yule ambaye kwamba atafanya a'mal au ibada, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, kisha kamshirikisha na mwingine asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sema taraktahu wa shirkahu, Allah atamwacha yeye na mshirika wake. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo kwamba ni sababu ya mtu kupata utulivu katika ibada ya swala, kupata pumbao la macho yake, kupata furaha, al-ikhlas, amtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake adhimu ya swala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Ma'ashara almuslimin, jambo la pili ambalo kwamba ni sababu aliyoitaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala kuwa ni sababu ya mtu kupata utulivu na liwaza ya macho yake katika swala, almutabaa, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu alayhi salatu wassalam, sallu kama raaitumuni usalli. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, swalini kama mlivyoona mimi nikiswali. Sallu kama raaitumuni usalli, swalini nyinyi Waislamu, akiwahutubia masahaba radhiyallahu anhum na Waislamu wote kiujumla, tuswali kulingana na vile ambavyo kwamba yeye ameswali. Na maulama wakatunga vitabu aina mbalimbali kudhibiti ahadith za kuonesha namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali.
Sallu kama raaitumuni usalli. Na mtu akimkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ibada hii ya swala, anakosa liwaza, anakosa utulivu na furaha katika swala yake, bali huenda Allah subhanahu wa ta'ala asikubali swala yake abadan mpaka mfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rajula la yusalli 60 sana wama tuqbalu lahu salatun. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, kwa hakika huenda mmoja wetu akaswali miaka 60. Mtu aswali kila siku, aingia msikitini swala za faradhi kwa jamaa, la yusalli 60 sana wama tuqbalu lahu salatun, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asikubali hata swala moja. Limadha? La'allahu yutimmu ar-ruku' wa la yutimmu as-sujud. Huenda mtu huyu akawa ni mwenye kukamilisha ar-rukuu, arukuu vizuri, lakini sujud haikamilishi. Au yutimu sujud wala yutimu ar-rukuu, au akamilishe sujudu lakini kurukuu hakamilishi. Ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuacha swala yake asikubali. Na mtu huyu aswali miaka 60 au 40 au 50, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala yake hata moja kwa kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza huyu akosa liwaza, akosa utulivu katika swala yake, hakuna qurratu aini, hakuna pumbazo la macho yake, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala haikubali swala yake hata moja. Miaka 60, wallahi ni hasara kubwa. Ni wangapi leo hii katika ndugu zetu wanamkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika swala? Ni wangapi leo hii ambao kwamba wanakhalifu ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika swala? Na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam la yakunu illa bililmi, haiwezekani mpaka ukae chini usome swala yako. Wewe jiulize, lini ulikaa ukasoma swala yako? Umeswali miaka 50 40, siku gani ulikaa ukasema kuwa leo hii nasoma hii swala nijue namna gani Mtume Muhammad aliswali? Lini ulikaa? Au ulihudhuria darasa gani ya swala ukasoma wewe swala yako lini? Miaka 50 40 waswali. Ayuha nas wa ibadallah, hii ni hatari na huu ni msiba, bali ni hasara kwa Muislamu. Lazima watu wakae wasome swala zao wazijue. Wangapi leo hii tuwaona katika misikiti mtu arukuu uchi wake waonekana, fasalatuhu batila. Ni wangapi leo hii wanakhalifu adabu ambazo kama mtume wetu Muhammad ameziweka sallallahu alaihi wasallam katika swala? Mtu akimbia kwa ajili amesikia ikama ya swala, anakimbia anakuja msikitini. Nani amekwambia ukimbie? Limadha? Aljahl. Watu hawajakaa wakasoma ilmu, hawajakaa wakasoma swala, wakamkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sababu ambazo kwamba zampelekea mtu kupata utulivu katika swala yake, kupata pumbao la macho yake katika swala, al-ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe haumuoni basi Allah subhanahu wa ta'ala yaraka, yeye anakuona. Qala jalla wa ala, watawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Mwegemee Allah mtukufu, watawakkal ala al-aziz ar-rahim, mtukufu aliyekuwa na nguvu, mwenye kurehemu. Alladhi yaraka hina taqum, anayekuona wewe wakati wa kusimama. Wataqallubaka fi sajidin, na mageuko yako yawe pamoja na wale wenye kusujudu katika msikiti kwa jamaa. Hii ni sababu ya mtu au ni sababu ambayo kwamba yampelekea mtu kupata utulivu katika swala yake, kupata liwaza la macho yake katika swala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona. Sababu ya mwisho ndugu zangu Waislamu ni kule kuhisi mtu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhili, amemfanyia ihsan, Amemuongoza katika swala ya jamaa, akaingia msikitini kwa jamaa. Alminna walfadlu biyadi llahi subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala: yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yamunnuna alayka an aslamu, wanakuhadithia wao kusilimu kwao, wanakusimulia wao kusilimu kwao. Qul la tamunnu alayya islamakum, waambie msinisimulie mimi kusilimu kwenu. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye akawafanyieni ihsan, kuwaongozeni nyinyi katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia ihsan, kutupa tawfik kuingia katika msikiti kuswali kwa jamaa. Hii ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hawla wala quwwata illa billah. Na ndio maana muadhin akiadhini akisema hayya ala salah, hayya ala alfalah, twamjibu na kusema la hawla wala quwwata illa billah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ashf mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب.